30 wao 37. Wao wamecheza sana mashindano ya kimataifa na sisi tumecheza sana mashindano ya kimataifa. Tumefika mpaka finali, tumefika nusu finali, tumemtoa.
Wao wamechukua ubingwa pia.
Sawa, yaani tatizo. Lakini sisi finali tumefika. Si ndio? Tumemvua ubingwa Zamalek mwaka 2003 nyumbani kwake. Tuna uzoefu.
Lakini kuanzia nyumbani unamalizia ugenini.
Haijalishi hiyo. Hata wao tuliwatoa Zamalek kwao, sio hapa Dar es Salaam, tuliwatoa Misri.
Wewe mnaanzia ngapi hapa Dar es Salaam?
Hatuwezi kuambia magoli mangapi bwana. Sisi tunataka ni kushinda magoli mengi.
Inaweza likawa moja.
Sijui hayo mambo ya Mungu.
Pengine mzee Dalali, tuambie nyakati zenu nyinyi mlikuwa mkifanyaje hasa zinapokuja mechi zinazohitajika ushindi?
Ni mshikamano tu. Kufanya mikutano kama hivi, kuhamasisha watu, kuhamasisha wachezaji, tunakwenda kwenye kambi, tunaongea na wachezaji na wanaelewa umuhimu wa mashindano.
Unadhani ni kwa nini una uhitaji wa kuzungumza na baadhi ya wachezaji ambao ulisema kwamba wengine huenda hawajui wanachama wanaumia kiasi gani na matokeo hasa?
Ndio ni muda huo, utamaduni muda mrefu umeachwa. Lakini sisi wazee wa zamani tulivyokuwa hata viongozi na tulilisi kwamba lazima wazee waende kaongea na vijana wao. Na vijana wao wajue wazee wao wa klabu ya Simba. Yako mambo mengi ambayo wanataka kuambiwa ambao hawayajui. Unaona bwana? Kwa sababu tufanye hivyo ule utamaduni urishwe.
Pengine labda kipi ambacho hawakijui wachezaji?
Sasa kwa mchezaji wa Simba anaweza kuelewa Simba ilianza mwaka gani? Au nani alikuwa kiongozi zamani? Tulifanya nini?
Nafasi ni hii sasa, wala kwa dakika moja.
Yako mambo mengi ambayo kihistoria yani. Unaona? Hata sasa hivi tunataka kupata historia ya Chama cha Mapinduzi, tunatafuta wazee watano. Ndio hivyo.
Labda unashauri labda njia gani itumike, kwa sababu nyewe wazee itafika kipindi mtaondoka na atabaki vijana.
Watakuja wazee, abaki kijana, kama yuko kijana. Hao sasa hivi watakuwa wazee kama vile vile. Wazee wapo, wale wazee huwa haufi.
Labda unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba kuelekea mechi na Orlando, kwa sababu ni mchezo ambao mnauhitaji na kuweza pia kujihakikishia vizuri?
Kwa wingi kuja kuishangilia timu yao. Simba ina uwezo mkubwa sana. Simba ina wachezaji wakubwa. Simba yani wachezaji wako sawa sawa, viongozi wako sawa sawa, na sisi wanachama tuko kama unavyoona, tuko sawa sawa. Hii Simba nyingine ujue, sio Simba ile, hii Simba nyingine. Kwa hiyo waje kwa wingi uwanjani kwa shangilia timu yetu.
Watu wanasema kuna utofauti kwa kweli, labda wanaweza wakatuweka sawa Simba wanaocheza ligi na kimataifa. Pengine watu wanasema labda kwenye ligi watu wanawajua sana.
Kwani tuko nafasi ngapi?
Ya pili.
Basi, ligi haijaisha. Kuna mechi 11 mbele. Hakuna tatizo.
Kwa kumalizia, labda matumaini ya wazee lakini pia matumaini ya viongozi kuelekea sasa mchezo huu ambao pia mnaonyesha mna nia ya kutaka kufika fainali na kutokuishia robo kama miaka iliyopita.
Na sio sisi, hata wewe, kwa sababu sisi tunawakilisha Tanzania. Wewe si Mtanzania, iombee timu yako vile vile ya Simba.
Sawa sawa.